Hello Tanzania, nikiwa katika ardhi ambayo nilikwambia ndio nilozaliwa, Ustaz Gaddafy Khalifa Amil Adn Aden Dastan Komba. Kutana na washangazi zangu, na hapa leo tuko hizi tunasema tunazifanyaje kahawa?
Tunachambua
Tunachambua kahawa, mashallah. Ila leo kutaneni na mashangazi zangu, na miongoni mwa shangazi yangu mmoja hapa anataka kukupeni siri 11 ili ukitaka kuishi vizuri utafanya mambo 11 utaweza kufanikiwa. Karibu shangazi, jitambulishe alafu tuanze. Niambie mambo 11 niweze kuyasikiliza na niyafatishe kwa uzuri.
Nijitambulishe jina.
Naam.
Kwa jina naitwa Belichimana Peter Nyoni.
Naam, Belichimana Peter Nyoni.
Peter Nyoni, niliozaliwa kijiji cha Ndilema Litembo.
Yeah. Naam.
Na hapa nilipokuwa hapa niko kwa shangazi yangu aliyenilea kuanzia miaka 3 na miezi 3.
Allah Allah Allah.
Nikaingia mji huu. Na mpaka sasa hivi niko hapa, tuko leo siku ya 7 ili tumalize siku 7 tuondoke manyumbani kwetu.
Sawa sawa. Naam. Sawa sawa.
Sasa hapa tunamsaidia kaka kazi ya kuchambua nini?
Ya kuchambua kahawa.
Kahawa.
Sawa sawa. Naam, tunaomba utuambie mambo 11 ambayo mtu akiyafanya basi atafanikiwa katika maisha yake. Ili afanikiwe, akae vizuri na watu, basi afanye hayo mambo 11. Unaweza ukatuambia?
Ndio.
Naam, naomba utueleze.
Ya kwanza, ukishamaliza swala zako kama ni Muislamu, kama ni Mkristo, umemaliza swala zako, unapiga magoti.
Naam, kama ni Mkristo sawa. Ndio. Naam.
Unamwambia Mungu hivi, Mungu, haya mambo 11 shetani hayataki.
Naam, shetani hayataki.
Hayataki mambo 11. Lakini we Baba ndio unayeyapenda.
Sawa sawa.
Wewe Baba wa mbinguni ndio unayapenda mambo 11.
Sawa sawa. Mambo 11.
Ya kwanza, unaomba hekima.
Naam. Hekima. Jambo la kwanza hekima.
Hekima.
Hekima ni miongoni mwa mambo bora kabisa.
Hekima.
Ukikosa hekima hauna kitu. Naam.
La pili, utii.
Utii. Kuwa mtiifu.
Uwe mtii.
Naam.
La tatu, uwe mnyenyekevu.
Unyenyekevu.
Unyenyekevu.
Sasa kumnyenyekea ni mnyenyekee nani?
Watu wote. Kwanza unaanza kumnyenyekea Mungu wetu.
Sawa sawa.
Pili, unanyenyekea watu wote, usibague, usichague, wakukuzika humjui.
Ndio. Na hakuna kujali eti huyu simjui bana. Sawa.
Ni ngapi hiyo?
Hilo la tatu.
La tatu. La nne, uvumilivu.
Kuwa na subira, uvumilivu.
Uvumilivu.
Naam.
Ya tano, ya tano hiyo nanga.
Naam, la tano.
La tano, upole.
Kuwa mpole.
Uwe mpole.
Naam.
La sita, uwe na huruma.
Kuwa na huruma.
Kuwa na huruma.
Naam.
Ya saba, uwe na upendo.
Ndio. Kuwa na upendo.
Upendo.
Upendo watu wakikosa hamna kitu hapo. Kwa sababu watafarukiana.
Upendo hata kama utafanya mambo mazuri, lakini bila upendo hamna kitu.
Hamna kitu.
Kitu cha kwanza upendo.
Sawa sawa.
Ya nane, kusamehe.
Kuwa msamehevu.
Kusamehe mtu mwenzako akikufanyia, akikukosea unamsamehe.
Sasa anaweza kawa ameniuzi sana, sasa nimsameheje?
Msamehe tu. Kwa maana hata Mungu kama angekuwa anapiga viboko watu, angetupiga viboko watu wengi tu. Kwa maana tusamehe.
Sahihi. Mwenyezi Mungu hata kama ni mtu mwizi akimwomba naomba nisaidie, anampa, alafu na bado akirudi hapo hapo anamsamehe.
Kusamehe. Kwa maana Mungu amesema hivi, ukimsamehe mwenzako, nami Bwana Mungu wako nitakusamehe, nitakusamehe dhambi zako zote.
Naam. Naam.
Na nitakuponyesha magonjwa yako yote.
Magonjwa yote yatapona.
Yanapona kutokana na kusamehe.
Sahihi.
Ya tisa, ukarimu.
Naam. Ndio. Kuwa mkarimu.
Kuwa mkarimu. Hata kama kidogo toa.
Naam. Kidogo, yani hauna cha kutoa hata maneno mazuri.
Hata maneno, hata maji mpe mgeni anywe maji.
Jambo zuri kabisa.
Akubariki kwa maji. Ya tisa.
Sawa sawa.
Ya kumi, kufariji. Kwa maana Mungu amesema farijianeni kwa maneno mazuri.
Kufariji. Na hata kama kwenye misiba ile wewe unayefika fariji kwanza. Watu leo wanafika kwenye misiba wanakaa tu.
Fariji kwanza. Piga kwanza wote waliofiwa mikono na wafariji ndio unakaa chini.
Fika kwa wale ambao waliofiwa, wafiwa, wafariji. Sahihi.
Ya tisa hiyo.
Ya, hiyo ya 10.
Ya 10, ya tisa ndio kufariji, kuna ya 10 ndio kufariji.
Ndio.
Ya 11 kujishusha.
Kujishusha.
Maana uko hivi, uko hivi.
Ndio.
Unajishusha.
Unajishusha.
Kwa maana Mungu amesema jishushaye atakwezwa, ajikwezaye atashushwa.
Atakwezwa, atapandishwa, atashushwa. Kwa hiyo tuyazingatie mambo hayo.
Kwa hiyo tuyazingatie mambo hayo.
Ndio.
Wanadamu, Zampendeza Bwana Mungu.
Ah, nashukuru sana, mambo bora kabisa umeyafanya, mambo bora sana, mambo bora kabisa umeyasema.